Ikiwa leo ni Oktoba 13 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno lako, na Roho yako Mtakatifu aendelee kuzungumza nasi kuhusiana na masomo haya, ili kila tunapojifunza masomo haya chemchemi bora ikajengwe ndani yetu, ili tukafanyike baraka kwa watu wengine. Jina lako litukuzwe, maana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema yeye aliye na hekima kuliko Sulemani. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto, sura ile ya kwanza na ile aya 24. Neno la Mungu linasema, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mtu huyu wa pekee ambaye Yohana Mbatizaji alikuwa amemtambulisha alikuwa ameishi nao kwa zaidi ya miaka 30, na hawakuwa wamemjua kama ndiye yeye aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Huzuni iliwaingia wanafunzi kwa sababu walikuwa wameruhusu kutokuamini kuliko kuwa kumeenea, kuchachusha mawazo yao na kuweka ukungu katika ufahamu wao. Nuru ya giza la ulimwengu huu ilikuwa imedumu kung'aa katikati ya huzuni yake, na walikuwa wameshindwa kuelewa chanzo cha nuru hiyo kilikuwa wapi. Walijiuliza wenyewe kwa wenyewe kama walikuwa wamechagua njia ambayo iliwafanya iwe muhimu kwa Kristo kuwakosoa. Walirudia mara nyingi mazungumzo yake na walisema, kwa nini tuliruhusu maslahi ya kidunia na upinzani wa makuhani na marabi kuchanganya fahamu zetu, kiasi kwamba hatukuweza kuelewa kuwa aliye mkuu zaidi kuliko Musa alikuwa miongoni mwetu. Yeye aliye na hekima zaidi kuliko Sulemani alikuwa akitufundisha. Masikio yetu yalikuwa mazito, hatukusikia. Uelewa wetu ulikuwa dhaifu, hatukuweza kuelewa. Tomaso hakuweza kuamini mpaka alipoingiza kidole chake katika vidonda vilivyosababishwa na mikuki ya maaskari wa Kirumi. Petro alikuwa akimkana katika kudharauliwa kwake na kukataliwa. Kumbukumbu hizi za maumivu zilikuja katika mistari inayoonekana waziwazi. Walikuwa pamoja naye, lakini hawakumwelewa wala kumkubali. Lakini mambo haya sasa yalitikisa mioyo yao walipogundua kutokuwa na imani kwao. Makuhani na watawala waliungana pamoja na kujipanga dhidi yao, na waliwaleta mbele ya mabaraza na kuwatupa gerezani. Wafuasi wa Kristo walifurahia kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Matendo ya Mitume 5:41. Walifurahia kuthibitisha mbele ya wanadamu na malaika kuwa walitambua utukufu wa Kristo na walichagua kumfuata kwa gharama ya kupoteza vitu vyote. Ndivyo ilivyo sasa kama ilivyokuwa katika siku za mitume, kwamba pasipo mwangaza wa Roho wa Mungu wanadamu hawawezi kutambua utukufu wa Kristo. Ukweli na kazi ya Mungu havithaminiwi na Ukristo unaopenda na unaolegeza masharti kuchukuliana na mazingira. Sio katika njia ya wapenda raha, wapenda heshima ya kidunia au wanaofuata ulimwengu, ambamo utawakuta wafuasi wa Bwana. Wako mbele zaidi katika njia za kazi ngumu na kudharauliwa na kuaibishwa, katika mstari wa mbele wa vita juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 6 na ile aya 12. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, nawezaje kuifanya hekima ya Yesu kuwa yangu na kuiruhusu iongoze maisha yangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.